Bwana mzee wangu, mambo vipi?
Poa, niambie.
Uko vizuri?
Kabisa.
Umetoka ndani umenyong'onyea mtani anaenda kama kukulaza na viatu hivi.
Unajua nini? Nishazoea ngao ya jamii. Ngao ya jamii wanachukuaga afu kija mechi ya ukweli wanapigwa tano. Tushawazoea, yani tumesha claim kwamba ngao ya jamii wanaweza wakawa vizuri, wakawafunga dada zetu. Lakini katika mechi ya ukweli tutawapigia tano kama tulivyowapigia huku kiumeni. Kwa hiyo mimi hawanipi shida.
Inaonekana Yanga mnapata shida sana mkikutana na Simba huku kwa wanawake huku.
Sasa ngao ya jamii nimekuambia si ngoma suluhu wamepiga penati, penati haina mwenyewe. Penati 4-5. Hao bado. Hawa bado wanajiliwaza tu.
Bwana, tumeshuhudia mtanange huu na umeshaisha. Sasa hivi tunaenda kwenye mshindi wa tatu. Tutoke hapa. Young Africans jana amelazimishwa sare ya goli 1-1 pale nchini Ghana. Kwa jinsi ulivyoiona Yanga, tunaweza tukatoboa kama Tanzania kuzipeleka timu mbili kwenye hatua ya robo finali?
Yaani jana wale walicheza kama 14 hivi. Malazimeni wote wao wanarefaliwa kwao. Lakini kwamba wale goli la Kibabage ni goli sahihi kabisa. Kibabage kachezwa rafu ambao ni red card kabisa dhahiri. Lakini hawajafanya vitu kama hivyo kutoa. Kwa hiyo wanacheza na marefa. Yeye Medeama mwenyewe akija hapa kwa Benjamin Mkapa anatundikwa bila wasiwasi. Hii ndio Yanga Africa. Tunatangaza uhuru wa dunia sasa hivi. Yanga Africa tunatangaza uhuru wa dunia. Tunachukua kombe hili. Tunafuzu hapa hii robo finali tunapita. Unajua si Yanga hatuna pressure kwa sababu rais wetu alituambia kwamba lengo letu si ni makundi. Kwa hiyo si mashabiki hatuna pressure. Lengo letu lilikuwa ni makundi. Tushavuka huko. Kwa hiyo sasa hivi tunapiga kweli hii robo finali, tunafika robo finali. Kwa hiyo sisi hatuna shida, tuna wachezaji wenye viwango vya kimataifa.
Bwana, wakati nyinyi mnarejea, Simba leo anaingia dimbani dhidi ya Wydad Casablanca. Tunaiona Simba ikiondoka na pointi 3 pale.
Hata tutupa shida Simba sisi ni kusafirisha msiba. Bora mtufe kwenu uzikwe kwenye makaburi ya kwenu. Lakini kutoka kule msiba mpaka huku kukodi ndege maiti ujue inakuwa na gharama sana. Simba kule hatoboi.
100%.
Kaisha.
Bwana. Mimi nitakutafuta baada ya mechi.
Nitafute.